Leo ni baraka kubwa sana, nipe tano. Tupo na Bishop Rose Joseph Mgeta, ndiye yeye mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Mama ambaye alikuwepo kwenye show hiki ametangulia, ni mengi ambayo anakumbukwa. Mama wa Rwakatare, jina kubwa kweli kweli. Mambo inabidi yaendelee. Sasa leo tunaye ambaye amerithi hapa, Bishop Rose Joseph Mgeta. Mama, karibu sana.
Asante sana. Habari za hapa studio?
Tuko vizuri, kwema.
Kwema kabisa.
Kiukweli mama, mimi binafsi nimefurahi uwepo wako leo na imani tutabarikiwa.
Bila shaka.
Unapenda salamu gani wewe? Mtu yule kama unakutana naye kwa mara ya kwanza, akusalimie vipi? Ile tumsifu Yesu Kristo ama habari gani, jambo jambo ama nini?
Yaani salamu zote ni Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ndio salamu yangu. Bwana asifiwe ndio salamu ya waumini wenzangu. Lakini kama wewe ukiniambia shikamoo mama ni vizuri tu.
Sawa sawa. Kumbe kuna tofauti ya Bwana asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Unajua mimi nyumbani kuna majirani nikikatiza hivi.
Hapana. Ndio.
Walipiga Bwana tumsifu Yesu Kristo watu. Zamani nilikuwa nasema Bwana asifiwe. Wakasema hapana, sio Bwana asifiwe. Piga tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nimeendana na hiyo Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Leo hii unasema Bwana asifiwe. Tofauti uko wapi hapo mama?
Yaani ama tofauti. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Neno lile moja tu, lakini limetamkwa matamshi tofauti.
Sote ni sifa.
Aha.
Ni sifa tu.
Sawa. Tuanze hili la tupo kwenye majonzi.
Ni kweli.
Taifa lipo kwenye msiba, limekumbwa na msiba hivi karibuni. Rais alitangaza siku 7, lakini tulishuhudia kila mmoja akitoa maoni yake.
Ni kweli.
Labda huko ulitoa, lakini sisi hapa hatujasikia maoni yako. Mama, umeguswa vipi na mzee wa Ruksa, mzee Mwinyi? Ana historia kubwa kwenye mambo ya dini hapo unajua.
Ni kweli. Yaani mimi binafsi na kanisa kwa ujumla wake tumeguswa na tuko kwenye majonzi pia kuomboleza siku hizi ambazo rais alitangaza. Rais hayati Mwinyi alikuwa ni mtu kwanza mpenda watu, ni mtu asiye na ubaguzi. Nakumbuka aliongea habari ya matatizo yaliyotokea Tarime huko, makanisa yanachomwa, anafanya hivi, lakini yeye aliingilia kati mpaka akahakikisha kwamba tatizo limeisha. Na mimi kama mimi nikisikia ule sehemu yake anasema kwamba maisha ni hadithi, yani ile mimi inanigusa sana. Na ukisikiliza alafu mtu hayupo, yani wewe mwenyewe unaangalia, je, mimi nikiondoka leo ninaacha hadithi gani nyuma yangu?
Itakuwaje? Kwa hiyo umeshaanza kuandika hadithi hapo?
Sijaanza, lakini naishi nao naangalia kama naishi pia, yaani tuishi vipi na watu, tuishi nao vipi yani.
Kwa sababu hadithi yenyewe ni hayo maisha ambayo unaishi haya.
Ni maisha wewe unaishi na watu. Ndio hata sisi tunasema alikuwa mwema, alikuwa anapenda watu, ndio hadithi yenyewe alikuwa anaandika hii. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa kweli tumepokea kwa masikio makubwa sana, lakini si cha kufanya ni kuiombea familia zaidi pia, ili kwamba familia iendelee ni kipindi kigumu, Mungu awatie nguvu.
Nguvu.
Jambo si jambo rahisi.
Sawa sawa.
Sawa, mama Bishop Rose Mgeta, kipi ni sahihi tukupongeze ama tukupe pole kumrithi mama Rwakatare?
Ndio. Kwangu mimi nasema ungenipa pole.
Okay.
Kwa nini tena?
Kwa sababu kiatu cha Mama Rwakatare nafikiri nakijua. Ni kiatu ambacho ni kikubwa na amefanya mambo mengi na makubwa kwenye taifa hili. Kwa hiyo kuvaa kiatu chake kwa ghafla, wakati mwingine kinabana, wakati mwingine kinapwaya. Kwa hiyo nahitaji mimi niseme nahitaji neema ya Mungu ya kunisaidia kuendelea. Hata hapa nilipofikia ni Mungu amenisaidia. Si rahisi kukaa kwenye kiti cha mtu ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mashule ya St. Mary's, mfanyabiashara mkubwa, alikuwa ni mbunge, mtu mwenye nafasi kubwa tuseme kwenye jamii.
Ni kweli.
Alafu mimi nilikuwa ni mchungaji tu niko chini yake, alafu na mbono unakalia hapo. Kwa kweli kama sio Mungu huwezi kukaa.
Ilichukua muda gani sasa tangu afariki na wewe kurithishwa kupewa mikoba ya mama Rwakatare?
Nafikiri ni kwa miezi kama miezi mitatu minne.
Hapakuwa na hofu kwamba mzigo unakuja wakati wachungaji wengine wako chini pale, nani atarithi? Haukuwa na hofu, ikija kwangu itakuwaje?
Yaani mimi kiukweli sikuwaza kabisa. Miongoni mwa watu ambao sikuwaza kwamba naweza nikapata hiyo nafasi, sikuwaza kabisa. Ni kitu ambacho nikiona hakiwezekani. Na niseme tu Mungu ana mipango yake na sisi wanadamu tuna mipango yetu. Kwa hiyo
Lakini sasa hivi mambo yanaenda yanasonga.
mambo yanaenda.
Kanisa limeongezeka waumini ama waumini wamekimbia? Maana mtazamo unakuwa tofauti, mtu mmoja akiwa hayupo, wengine mlimzoea yeye.
Kweli.
Sasa ukipima hivi watu wameondoka ama watu wanaongezeka na imani imebaki pale pale?
Unajua mimi nina tabia yangu au haiba yangu. Mama alikuwa na haiba yake. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa wanakuja pale kwa ajili ya kumfuata uwepo wake, yani urafiki, kumpenda, kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo kama vile ametangulia mbele za haki, na mtu mwingine anaweza pia asiwepo, lakini ashukuru Mungu kwamba bado watu wengine bado wapo na wanaendelea kuwepo, wanaendelea kuongezeka wengine, na kazi ya Mungu naona inaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Sawa. Unahakikisha vipi sasa kanisa linaendelea vizuri?
Jambo la kwanza kabisa ninachohakikisha ni kwamba ile misingi, yale maono ambayo alikuwa nayo naendeleza. Kwa mfano alikuwa anapenda familia zikae pamoja, yani mke na mume, watoto wawe na maisha wakae pamoja. Kwa hiyo alianzisha kitu kinaitwa Marriage Revival Dinner Parties. Kwa hiyo hiyo naisimamia kwa nguvu zote kwamba iendelee. Lakini pia alikuwa na makongamano ya kila mwaka ambayo tunaita Shilo, ambayo ni kukusanya watu watumishi mbalimbali, watu waliookoka kukaa pamoja, kusali na kuomba. Hiyo pia na make sure kwamba inakuwepo, ni mojawapo ya legacy ambazo ameziacha. Yani niseme tu kwamba legacy ambazo ameziacha na hakika kwamba zinaendelea.
Mnawatafuta wale ambao hawakuokoka wako mtaani huko, mnawakamata. Njoeni, mnawashawishi yani kwamba bwana wewe hujaokoka, mama sigara sigara ya nini tena ndugu yangu eh?
Mapombe pombe ya nini?
Achana na hizo mambo, njoo milegezo tena. Yesu muda wote anakuja. Unajua Yesu hajulikani ni lini, lakini muda wote saa yote.
Saa yote anakuja.
Juzi nilikuwa namcheki DJ Omi, Obali uko wapi? Ananiambia niko home bwana. Umelala Obali? Hivi nikamtania, unajua tuko Ubungo, Yesu ameshakuja na tunasema. Kwa hiyo muda wowote Yesu anakuja.
Ni kweli.
Hao mnaoona mtaani, wengine wenye mapepo, nyinyi mnatoa mapepo pia? Huwa mnatoa?
Yani Yesu anatutumia kutoa mapepo.
Kwa hiyo huwa mnafanya hiyo kazi.
Huwa tunafanya hivyo,
Sasa hao wengine wapo mtaani, vibaka nini?
Tunawasaidia wale ambao unajua maovu yakiongezeka pia na nchi inaharibika.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunawasaidia pia wale ambao wanaenda katika njia ambazo si nzuri, hazimpendezi Mungu, lakini pia hata taifa hizo njia hazipendi. Kwa hiyo tunawasaidia, wanakuja kanisani na wanakuwa watu wazuri.
Sawa sawa.
Sawa.
Mama Rwakatare naye alikuwa na heki zake na utambulisho wake.
Ndio.
Nimepita pita bwana, nikaambiwa kumbe wewe ndo sauti ya Simba. Nani amekupa sauti ya Simba? Ama wewe mwenyewe umejipa? Leo ina maana gani sauti ya Simba?
Yaani mimi kwa kweli sijui. Yaani mimi sijui wenyewe walipata wapi, lakini nimeshangaa kutoa sauti ya Simba. Sasa sijajua ni sauti yangu kwamba jinsi ilivyo ina mikwaruzo kwaruzo au
Unajua yule kama nani wa taarabu yule, Aisha Ramadhani, no, ni nani yule?
Mashauzi.
Isha Mashauzi.
Jike anaita.
Jike la Simba. Huko kuna Simba we zombi.
Yes.
Haujui.
Haujui. Alafu kuna Simba kama timu.
Alafu kuna Simba Morogoro yule. Kwa hiyo nikasema sauti ya Simba.
Afandeze.
Ili jina atakuwa pate kama mwanaume. Kwa sababu yule alijitenganisha jike la Simba sasa.
Jike la Simba.
Kwa hiyo wewe ulijishtukia tu watu wanakuita sauti ya Simba.
mimi sikia tu sauti ya Simba, sauti ya Simba.
Au watu wanasikia sauti yako wanakuja, wanahofu, wanabadilika, wanamfuata Mungu.
Nafikiri sio kwamba mimi nabadilisha watu. Yaani mimi najua Mungu ndio anabadilisha watu. Kwa hiyo hii sauti ya Simba yani hata sio itokea wapi, lakini nimesikia sauti ya Simba na mimi sikutaka kujua jina ndio nikikataa, naona ndio linapamba moto.
Inakuja.
Kwa hiyo mimi nikawa mpole tu nikaa kimya.
Kwa mara ya kwanza ulilisikia wapi ama ulimsikia nani akikuita?
Kwa maana nimesikia washirika pale pale wakiniita.
Kwa huko ndo lilipotokea.
Nimetokea huko Mlima wa Moto.
Mama, hongera sana. Kitu kimoja nimegundua kutoka kwako,
Asante sana. Ndio.
wachungaji wamekuwa wengi au viongozi wa makanisa wamekuwa wengi, na wengine wakijisahau ile nguvu ambayo wamepewa na Mungu, wakijitambulisha wao kama wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nimegundua hapo kuna maneno mawili matatu.
Ndio.
Yaani wewe bado unasema namtegemea Mungu katika kuwaokoa wengine, namtegemea Mungu katika kuwashawishi wengine. Ingekuwepo kuna mwamba mwingine hapa, mimi natoa mapepo, mimi ndo kila kitu nikiwaambia watu wananifuata, kondoo wote wangu. Lakini wewe umesema bana, mambo haya ni Mungu ndo ananipa uwezo.
Amen.
Mnapata tamu sana nyinyi katika kuomba, kwa sababu inabidi uombe mara mbili au mara tatu.
Yaani inabidi uombe kweli kweli.
Mvute.
Maana akakwambia usinipe pongezi, nipe pole. Yaani kiongozi wa kiroho ni kazi moja ambayo inamhitaji Mungu sana. Umtegemee Mungu kwa 100%. Mungu mwenye watu wake.
Mama Rose, mimi ningependa kufahamu kwa niaba ya pia msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi, wengi wetu tumekufahamu wewe baada ya kumrithi Mama Rwakatare, lakini hatujui safari yako ilipoanzia.
Ndio.
Kwa kifupi sana, unaweza kutuambia safari yako ilipoanzia?
Mimi kwa kweli nilikuwa ni Mkristo wa madhehebu ya Roman Catholic na nikaokoka. Nilipookoka nilisafiri nje ya Tanzania. Na niliporudi nikawa naishi Mbezi Beach. Hasa wakati naenda kusali, sema wewe nimeweza kusali. Nikasema kesho kuna kanisa hapa jirani hapa Mwenge Mwenge hapa. Nikaenda kusali pale kwa Rwakatare. Baada ya kusali pale nikaona kila Jumapili napigiwa simu. Umefika wapi? Yaani Rwakatare ni mama ambaye alikuwa na upendo sana.
Mama mwenyewe Rwakatare.
Kwa hiyo mimi pale amenivuta kwa upendo. Mko wapi? Umefika wapi? Tuko sehemu fulani. Ni Mkristo wa kawaida tu. Yaani naenda kusali kama hivi Mkristo wa kawaida tusali kanisa fulani. Lakini nikakaa na yule mama kwa muda fulani, akaona nafaa kuwa mwalimu wa shule Jumapili. Nikawa nafundisha Jumapili kabla ibada kubwa haijaingia, tukawa tunafundisha shule Jumapili. Baadaye nikawa mzee wa kanisa, baadaye nikawa mchungaji wa kawaida. Kwa hiyo nimekaa naye kwa takriban muda fulani hivi, na baada ya huo muda kukaa naye mpaka amefariki, mimi ni mchungaji wa kawaida.
Kwa ni wa kawaida.
Wa kawaida kama wachungaji wengine.
Kwa hiyo ni kama ilipanda vu.
Yaani ni kama
Yaani ukavishwa vyeo. Vyeo vimepanda. Yaani ni sasa uwe mkuu wa majeshi afu ulikuwa kwa cheo cha chini huko. Kwa hiyo inakulazimu upande vyeo haraka haraka.
Ndio kilichotokea.
Hey, na ni maamuzi ya wazee wenzako wa kanisa na wachungaji wengine na uongozi wa kanisa, si ndio?
Hongera sana.
Na waumini wakaridhia.
na mimi nimeridhia.
Mimi nataka ule utoto ile. Wewe ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Yaani ile ndio ile church girl. Ile mambo kwa Yesu au ilikuwaje?
Kwa kweli mimi tangia utoto wangu nilikuwa ni mtu napenda kanisani sana sana, na nilikuwa napenda kuimba, lakini sauti sasa inakataa.
Na wewe usimba yenyewe sasa hiyo.
Ni sauti inakataa.
Labda ungeshirikiana na 20% au Davido.
Kwa hiyo mimi tangia utoto nilikuwa mtu wa kanisani. Nilikuwa mtu wa kanisani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuimba, lakini sasa sauti, wewe bwana, sauti yako ya 16 huwezi kuimba.
Na kanisani wewe kuimba ndo kulikushawishi uende kanisani? Au ulipofika kanisani ukapata mazingira ya kuimba ukasema napenda pia kuimba?
Hapana. Yaani mazingira ambayo mimi nimekulia ni mazingira ambayo ni kwa familia ambayo inaenda kanisani. Kwa hiyo na mimi nikaitwa mimi naenda kanisani. Kwa hiyo nikampenda Mungu. Kwa hiyo sikufeki. Niishi maisha hayo hayo.
Okay. Hata jaji pia afeki.
Sasa unajua simsemeje.
Wala mume wake jaji huyu kama hujui. Au nilisema kwa kweli limeshtukiza.
Nisimsemee.
Hilo umetusurprise.
Nisimsemee. Unajua kila mtu ana, wewe hapo unafikiri umeoa na una mke na watoto. Kwa hiyo maisha yako wewe binafsi unayajua wewe. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu ameokoka. Nasali naye kanisani, na tuko wote pamoja, na ananitia moyo, ananiambia endelea mbele. Kwa hiyo hiyo pia namshukuru Mungu.
Unajua nimekumbuka ile kulikuwa na movie moja nimeiona. Movie gani ile? Mwisho kabisa sikumbuki jina, labda nitakumbuka baadaye kidogo. Mwisho yule jamaa alimuuliza askari, utachagua mwenyewe Uende kwenye haki ama uende kwenye sheria. Kwa nyumba yenu nyinyi nyumbani mzee ni jaji, lakini tunaelekea kwenye sheria.
Lakini amestaafu mwaka jana.
Lakini wewe tuna yes, ndio bado yani ana misingi ile.
Ndio.
Wewe tunakuweka kule kwenye misingi ya kihaki haki.
Ndio.
Mvutano ule inakuwaje sasa ingie kwenye maamuzi? Kwa sababu mzee anasema mimi naenda na kanuni hizi hapa. Lakini sasa unaweza kusema kuna busara bwana, sheria haki bwana.
Sheria.
Pala kuwaje? Hapana mzozo kweli hapa.
Hapana mzozo, kwa sababu mimi naongozwa na Biblia. Na hata kama yeye anaenda kwa haki na kuna vitabu vinamuongoza, lakini pia bado anarudi kwenye Biblia anasema nini. Kwa hiyo hakuna mzozo wa namna yoyote kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Nipo na Sean Khalifa Unyayo Kambale, lakini tunapata baraka kutoka kwa Bishop Rose Joseph Mgeta.
Yeah. Kabisa.
Majina yanachanganyana na yule mtoto wa Mama Rwakatare Rose, Rose Mgeta.
Aha, ni kweli. Tunasema Rose Rose. Lakini nimefurahisha sana sana wakati tumepiga wimbo wa Obi.
Obi namshukuru.
Na Obi leo yuko kanisani kwetu amekuja kuimba. Kwa hiyo yani nimefurahi sana.
Furahi.
Mambo yanakutana, ni baraka hizi.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Hizi tunaita ni baraka. Mama kafurahi kwa kweli. Na sisi pia tumefurahi sana umefika hapa.
Sana.
Ulisema tusikupe pongezi sana zaidi ya pole.
Kwa kweli yani
Mungu anakusaidia.
Mungu atakusaidia.
amen, amen, amen.
Wewe hauna mpango kuwa mwanasiasa? Maanake mama alikuwa mwanasiasa, mfanya biashara. Wewe vipi? La mtoto wake vile vile ni mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Tunamuona kwa CCM huko mashughuli yake.
Ni kweli. Kwa kweli mimi na siasa mbali mbali.
Wewe vipi?
Hapana.
Paka na chui.
Yani mimi na siasa kwa kweli haipo moyoni. Unajua kila kitu ni ushawishi unatoka ndani.
Ndio.
Hata nafikiri hata unapenda mpira fulani labda Yanga au Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho umekipenda kutoka ndani. Kwa hiyo mimi siasa haipo moyoni kwa kweli.
Wewe unapenda nini hasa?
Yani mimi napenda muziki wa gospel.
Okay. Okay. Na ulivyoambiwa kwamba sauti hiyo haiwezi kuimba, sababu tumeona Burna Boy pia ana sauti hiyo, ana bass fulani ambayo pia wanaitune mpaka inakuwa na mvuto, na siwezi kusema kwamba huna sauti ya kuimba ama nini. Inawezekana ukukazia pale kwenye kuimba.
Yani kwa wakati ule ambako mimi nakuwa hakukuwa na vyombo kama sasa hivi. Sasa hivi sauti ndio ikachujwa ikaonekana nzuri. Lakini wakati ule ni kuimba kupiga makofi. Kwa hiyo hakukuwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi naimba na nimetunga nyimbo zangu mbili na kwa sauti hii na ni nzuri tu.
Kama unataka kuzisikia yule. Mimi nakumbuka wakati tunakuwa niko shule ya msingi,
Ndio.
marehemu Mama Rwakatare alikuwa na ile project ambayo anakusanya watoto yatima kwa kila mikoa. Unajua mimi niko Mwanza nyumbani kipindi hicho.
Ndio.
Kuna mtoto mmoja alikuwa ni yatima jirani yangu pia alipata hiyo bahati ya kusomeshwa katika shule za St. Mary's kipindi kile, na mpaka anamaliza form 6 ameenda chuo akiwa anasaidiwa kwa mama.
Ndio.
Baada ya mama pia kufariki, hatuoni tena hizo project. Je, mna mpango wa kurudisha hiyo project kwa kusaidia watoto ambao wasiokuwa na uwezo?
Au zipo watu hawajui.
Hapana, kwa sasa hivi zipo lakini hazina kasi ile, kwa sababu sisi ni kama tumeanza. Unajua mtu mkubwa kama yule akifariki ni kama mnaanza, kuna mambo yanashuka.
Kuna mambo fulani yanashuka.
Kwa hiyo ni kama tunaanza. Lakini nashukuru Mungu pia na huyu dada Rose ana moyo ule wa mama. Kama utakuwa umeangalia siku mbili tatu hizi alikuwa Morogoro, alikuwa ameenda kwenye wodi ya wazazi, alikuwa
Unashirikiana.
Ndio.
anagawa vitu. Kwa hiyo moyo
Na kule ndo uongozi wa CCM uko kule Morogoro yeye.
kwa hiyo ule moyo wa mama yake ambaye mama yake sema damu, bado ule moyo anao.
Sawa sawa.
Na pia hicho pia ni kitu ambacho hata Waislamu hata kwa Kristo pia ukisaidia yatima pia kuna baraka za Mungu pia unapata.
Pata baraka.
Ndio, ni kweli.
Mbali ya mengine, lakini kuna baraka za Mungu pia unapata.
Kwa hiyo project hizi nyingine zile miradi inaendelea, shule, biashara nyingine, na wewe ndo msimamizi.
Yani hilo kwa kweli mimi sihusiki kabisa. Mimi niko kanisani tu basi.
Wewe upo kwenye makanisa. Na makanisa yako mengi.
Makanisa yako 4 sasa hivi, ndio makanisa 4.
Dar es Salaam peke yake ama hata mikoa?
Dar es Salaam tu peke yake.
Na yote yako chini yako.
Yako chini.
Unasimamia wewe kama kiongozi. Aha, okay. Baada ya movie nimekumbuka inaitwa Beekeeper.
Beekeeper.
Nimekumbuka ile movie ile.
Sawa.
Ya yule jamaa alikuwa anawaambia kwamba utachagua mwenyewe sheria ama haki.
Haki.
Bishop Rose Mgeta akizungumza kwenye kongamano la uamsho wa ndoa lililoandaliwa na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni A jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki, sijui kwa wiki gani.
Dar es Salaam.
Nimekuona mama upo kazini.
Unachimba chimba.
Mama kazini.
Mama kazini hapa. Sasa sisi hapa tunakumbuka ile upepo wa kisulisuli, mambo ya ndoa.
Ndio.
Wewe tutegemee nini, upepo gani?
Yaani itakuja tu. Itakuja tu. Namna nyingine itakuja tu.
Wala ile ulikuwa upepo wa kisulisuli ile.
Ile ilivuma sana, ilienda viral.
Ilivuma sana. Ilivuma sana ilivuma.
Kwa hiyo kacha hizi za ndoa nini, baki liona kina hata kina mchungaji Ananja mlioalika na viongozi wengine.
Kina Nanja, Ndio.
Huduma gani nyingine zinatolewa kanisani sasa hivi?
Nafikiri tumezipa kipaumbele zile ambazo alikuwa anazifanya kwanza. Kama kutakuwa na nyingine hapo baadaye tutaangalia namna ya kufanya. Kwa sasa hivi zile ambazo alikuwa anazifanya ndio tumezipa kipaumbele kwa sasa hivi.
Okay, sawa sawa. Sasa sijui dongo ulikuwa unampiga nani ama ulikuwa unawapoza wananchi? Umeandika kuna watu wanakopa fedha za watu na wanashindwa kurejesha.
Ndio. Ndio.
Hii sio tabia njema. Jirekebishe na lipa madeni ya watu kwa wakati. Mimi nimechukua sentensi ya mwisho nikaona hii sio tabia njema, jirekebishe. Ingekuwa jirekebishe ningesema hao ni kondoo wake baadhi, lakini huyu kuna mwamba mmoja alikukopa mama, ukawa umempiga dongo kwenye Instagram yako. Kweli Bishop umechamba.
Hapana. Hapana, hapana.
Bishop hii haitakiwi bwana.
Hapana.
Umemchamba mtu.
Hapana.
Sasa kwa nini usimfuate?
Yaani hapana. Hiyo nilikuwa nafundisha namna ya kulipa madeni.
Ulikuwa na maana gani mama?
Unajua siku hizi watu wengi anaenda kukopa kanisani, alafu anahama kanisa.
Naona kuna ile project pia unafundisha watu kulipa madeni.
Yaani mtu anakopa kanisani anahama. Anakopa wewe ndio.
Kwani kanisa mnakopesha?
Hapana. Sinaweza kama mimi nina shida. Ukaniambia mama naomba mtu au hata mshirika tu mama naomba shilingi labda 200,000 nitakurudishia.
Mama nikopeshe kidogo Kodi imeisha kidogo hivi.
Sasa unaona ukifuatilia anachomoka anaondoka. Unaona? Kwa hiyo hii si nzuri. Kwa hiyo ukikopa ujue na kulipa. Yeye ingawa anafundisha kwa kanisa zima kwamba ukikopa ujue na kulipa.
Kesi zimekuwa nyingi za waumini kukopana nini?
Sio waumini peke yao tu, hata watu wa kawaida tu waga wanakopa hawalipi. Na hata unafahamu watu ambao walishakukopa na mpaka leo hawajakulipa. Wapo.
Sasa mimi tabia ya mtu nikimkopesha mtu, yeye akiniambia bwana tarehe fulani, si ndio? Huwa naongeza mimi kama ni wiki mbili tatu ama mwezi. Nikiona ananizungusha, akinilipa sawa, asiponilipa sawa, ila sitakaa nimkopeshe tena.
Unajifunza.
Kwa sababu kuna wengine ni uongo uongo, matatizo yanatokea kweli.
Ndio.
Alikwambia bwana nitakulipa siku fulani, amepata shida labda hana, unaelewa, hiyo ni sawa.
Ndio.
Lakini kuna mwingine unamfuatilia anacho ila hataki tu kukupa, yani ni msumbufu. Yani kuna watu misumbufu, kama umekaa tu hotelini kama mama ntilie nini, yani kufuata tu kikombe kusogeza hapo sukari, yani ule ubosi fulani, usumbufu. Haya, ameshakula, lipa basi. Nitakulipa. Yani anamsumbua sumbua watu, ndio watu hao.
Nafikiri hapo unaungana sana na mimi, kuna watu wasumbufu hasa ambao hawapendi kulipa.
Yes.
Anacho lakini hapendi tu kulipa, ni tabia.
Sema sawa msumbufu, ila ndo kanisani.
Na mimi sasa nilikuwa nasema kwa nini mama?
Unajua watu wa mtaani ndio wa kanisani, ndio wa msikitini, ndio watu hao. Yaani hakuna watu maalum wa kanisani au maalum wa msikitini. Hao wanaenda msikitini, wanaenda kanisani. Kwa hiyo lazima tufundishe jamii namna ya kuishi vizuri. Ukikopa cha mtu mrudishie
Wewe ulishasamehe?
sana. Lakini umesema jambo zuri hapo kwamba unasamehe lakini umejifunza. Siku hata akija tena siku nyingine hata akitoa machozi utasema
Sasa nyinyi roho zenu ni tofauti na sisi mama.
Yeah.
Nyinyi ni wachungaji, nyinyi mnabidi mvumilie.
sisi tuna roho gani? Sisi unajua
Wewe si ndio unapiga shavu la huku naweka na huku Nyinyi ndio mfano tuone.
Pigo pa fresh.
Yaani mtu amekukopesha haja kulipa na kesho unamkopesha tena.
sisi wachungaji, unajua wachungaji ni watu.
Hivyo hivyo.
Yaani ni mtu kama wewe. Ukinifinya nasikia. Ukiniudhi naudhika. Isipokuwa sasa kuna ile misingi ya neno la Mungu ambayo ndio inaniguide kwamba mpaka hapa hapana, huwezi kufanya kitu kama hiki. Yaani Biblia inakataza. Lakini mimi ni mtu tu kama wewe. Kwa hiyo ukinifanyia jambo baya na nalifeel jambo baya na najisikia vibaya. Kwa hiyo sasa watu wanasema mchungaji ni kama malaika fulani hivi, hata ukimfanyia ubaya hausikii.
Usikii.
Sio hivyo.
Sasa mama ama bishop,
Ndio.
sasa hivi kumezuka Na tumeona ongezeko la makanisa.
Ndio.
Si ajabu kwa sababu pengine labda kunahitajika hivyo sana ili wavute watu wengi wabadilike maisha.
Ndio.
Lakini ongezeko la viongozi wa makanisa ambao wengine wamekuwa ni janja janja, na hususani ongezeko kwa viongozi wa makanisa wanawake.
Ndio.
Yaani zamani ilikuwa hao viongozi wa kanisa ama viongozi wengi ilikuwa ni wanaume, lakini sasa hivi imekuja watu wameelewa, wanawake wamekuwa nao ni wengi, wanaanzisha makanisa yao. Kuna uongo mwingi ambao unatokea kwa mitandao huko, watu wengine wakiigiza bana, fika pale jifanyia anguka, pepo limetoka pale nini. Hiyo unaitazamaje juu ya mlengo wa uwepo wa elimu za dini na huduma za kidini na tafsiri ya utapeli ambayo inasababisha watu wengine wasiruhusu watoto, wasiruhusu watu kuamini tena dini?
Labda nianze na ila ongezeko la watumishi wanawake. Unajua mama ni mlezi ambaye ile kulea familia tu inakutoa kujua kuna watoto wanahitaji nini. Kwa hiyo kuna wakati unaangalia jamii inahitaji kitu gani. Hata sasa unaona maadili yameporomoka. Hakuna maadili tena. Kwa hiyo mtu kama mama anasikia wito moyoni mwake, kwa mimi nahitaji kumtumikia Mungu, lakini kwa ajili ya kuchunga watu. Mungu anampa ile neema. Sio kwamba yani watu wanawake wanaingia kwenye huduma kwa ajili ya labda ujanja, kutaka fedha au mali. Hapana. Ni ule uchungu wa mwana anaujua nani? Mzazi. Kwa hiyo kama hata ukifuatilia umesema kuna makanisa yenye janja janja nyingi, makanisa ya wanawake sio yote, yaliyo mengi hakuna ujanja ujanja.
Unahisi wanawake wote wanaingia kwa hiyo dhana ambayo umeizungumza hapo?
Siwezi kujua kama ni wengine na dhana nyingine, lakini kwa baadhi ninayowaona mimi naona wanafanya vizuri sana.
Kwa hiyo Bishop, utakuambia wewe huwa unapika nyumbani, unaosha vyombo, unamuimbia mzee Joseph pale, wewe ndio wangu tu, sijui nini, unapika pika pale, kata viazi nini nini. Kweli huo muda utautoa wapi?
Yaani mimi hapa nitoka kanisani navaa kitenge.
Wacha we.
Ehe, navaa kitenge. Sasa mimi mtu wa Tanga.
Patamu hapo.
Nikae chini
Hatukujua sasa. Hapo ndo hatukujua.
nikule nazi.
Nazi unakula?
Yaani mimi kitambo siweki nazi, ni chai tu.
Umenikumbusha. Sasa usije ukawa unamfanyia hivi vitendo, ngoja ni play kitu fulani hivi ukisikia. Usije ukamfanyia mtu hivi vitendo. Yaani nitasema jamani mama, haya mambo yanatokea haya kweli haya. Sikiliza, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakaangwa bwana. Nikasema jamani hii dunia hii. Nilipost hivi sasa, tena yani kuna watu na heshima zao sasa wanitumie watakuwa nao wanakaangwa. Nakwambia kabisa. Iko wapi? Sikiliza mama.
Na kukaanga na kufunga akili yako. Wewe Frank mzaliwa na Elizabeth, kuanzia leo hii akili yako iwe kwa Debora mzaliwa na Christina. Usimpende mwanamke mwingine yote kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Kama una mwanamke mwingine yoyote uachane naye. Kama una mwanamke mwingine yoyote ugombane naye.
Mama, unakaanga watu ama wewe ukaange?
Hapana, hapana, hapana.
Ila wewe ni mapocho pocho tu.
Hapana. Yaani unajua hii ni tabia nyingine. Kuna watu hawakutoka nazo walikotoka. Wamejifunza hapa mjini. Kwa hiyo pia makundi ya watu unaotembea nayo pia yanaweza kusababisha vitu kama hivyo.
Kwa kuigaiga.
Lakini ukitembea na watu wema, nafikiri huwezi kama mambo kama hayo.
Wanasema Tanga ndo mapenzi yalipozaliwa. Si ndio?
So unajifanya bishop unaacha mambo ya nyumbani.
Bwana.
Na kwa shida.
Nyumbani, nyumbani,
Bani.
Sasa lakini ukiwa unakuwa busy sana mama.
bishop bishop.
Kwa maana hiyo.
Kwa kweli nakuwa busy sana sana, lakini inabidi nijigawe.
Sawa sawa.
Unapata muda wa kutosha kukaa na familia yako, kuzungumza, kucheka, kutoka out muda mwingine?
Yaani ni muda mchache kusema kweli. Muda mchache. Ni muda mchache sana sana kusema kweli.
Unahisi familia pia inakumiss kwa kiasi gani?
Kuna wakati hata na kijana wangu ananiambia asubuhi asubuhi, mama leo unaenda wapi? Leo nitakula tu shule. Yaani anakuwa na, lakini nakuwepo. Lakini ni kazi ambayo inataka kujitoa kwa hali na mali.
Kwenye mitandao ndo jina hili hili la Rose Mgeta ama kuna namna moja nyingine?
Bishop Rose Mgeta. Ni nangu hivyo.
Sasa kulikuwa na wasindikizaji bana, tumemaliza alafu wasindikizaji wasionekane kidogo. Waumini wengine watumishi at least hata mje muonekane bana kidogo.
Kweli hao. Unajua yeye ni katibu wa makanisa ya Mlima wa Moto.
Wajitambulishe.
Sasa inakuwaje?
Sasa katibu si ndo katibu si ndo engine au?
Tungechemka sisi hata kwa dakika moja.
Mama ndio mwenyekiti wa makanisa Mlima wa Moto kwa kweli.
Hata wasema sasa wasikae wasimame tu hapo kwenye mic hapa hapa kwa huyu kijana huyu.
Karibuni sana bana.
Kijana inabidi aokoke, vute huko. Vute huko.
Akae kwa hapa.
Inabidi aokoke.
Sawa. Karibu.
Umevaa una kiduku Shoni. Shoni una kiduku.
Sio kiduku. Hii ni style tu ya kunyoa.
Inabidi uokoke. Mzee kidogo uongee hapo, jitambulishe mzee wangu. Mmemsindikiza mama. Tunashukuru sana kwa kutuletea.
Asante mtangazaji, mimi kwa jina naitwa John Amani Kibona.
Junior
John Amani Kiboni ndio katibu mkuu wa kanisa ya Mlima Moto ambayo kwa chini ya bishop wetu Rose Joseph Mgeta.
John Amani.
Tumemsindikiza kuja shughuli ya leo. Asante sana.
Sasa tunashukuru sana. Mungu abariki sana.
Asante sana.
Na rafiki yangu anaitwa John Amani bwana. Kumbe John Amani wenzako wameelekea huko, lakini John Amani yule nitaongea naye. Amebadilika sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Mrs. Rogate Buhatwa, ni mwenyekiti wa kina mama makanisa ya Mlima wa Moto.
Mwenyekiti.
Ndiyo.
Hongereni sana kwa kazi kubwa.
Wakina mama.
Asante sana.
Tunawashukuru kwa kutuletea Bishop leo.
Asante sana.
Tumefurahi sana.
Asante.
Sawa. Bishop unatuachaje?
Mimi niseme kwamba Mungu awabariki sana kwa kunialika na nashukuru sana kwamba hata nyimbo za gospel mnapiga na nafurahi.
Sisi
Sasa sisi.
Sasa kunipigia wimbo wa Obi Alpha nimejisikia, yani nimeingia nikajisikia tu furaha.
system.
Yaani huo wimbo, yani nikajisikia tu niko nyumbani.
Umejisikia uko nyumbani.
Sasa hatuchapi hata neno kweli hapa. Wala watu bwana, mambo yetu sio mazuri. Neno hivi.
Okay.
Neno.
Kabla neno, mimi natamani angetoa pia ushauri kwa vijana ambao of course vijana wanatusikiliza sasa hivi, kwa sababu pia tumeona vijana ndio taifa la leo. Kama kikiharibika kizazi cha vijana wa sasa hivi hatutakuwa na taifa zuri la kesho. Labda kitu gani hasa unatamani wajifunze, ama kitu gani ambacho unatamani uongee, aidha kitakuwa poa kwao vijana?
Yaani niseme kwa vijana ambao wanatusikiliza wakati huu kwamba vijana wapende kufanya kazi, wajitume. Vijana wengi wanapenda kukaa vijiweni.
Sasa kazi zenyewe zipo?
Kazi gani? Unataka kazi gani? Za ofisini kama hivi? Hazipo za ofisini kama hivi. Kazi zipo nyingi. Kazi ziko nyingi. Na wasichague kazi. Unajua kujiajiri mwenyewe pia ni kazi. Ni kazi.
Mtaji upo?
Lakini ukiutaka utaupata. Lakini kukaa kwenye magenge ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya, ni vitu ambavyo havitampa mtu.
Kuna masela wanasikiliza hapa sasa mama sasa anaanza kuyeyusha tena.
Ndio. Ndio sasa wapate elimu, waache hivyo vitu.
Mama kaanza vizuri tena anataka.
Si ndio maana mama tumemleta hapa.
Huo ndio ukweli kabisa, huo ndio ukweli kwamba yani
Tunaokoa vijana of course.
Ukweli ndio, lakini mama kweli.
huo ndio ukweli kabisa, huo ndio ukweli kwamba haya mambo ukiachana nayo,
Watu wasimkumbuka Bob Marley. Wasitulie kweli. Ja Rastafari, moshi isiwepo.
haya mambo sasa ndio yanaharibu vijana wengine.
Aha.
Tunapoongea hapa hivi, sasa mwingine ukijiweni saizi anavuta sigara, anakunywa. Sasa hebu niambie, haya maisha ya kesho ile ni taifa gani hilo? Kizazi cha walevi mpaka saa hizi tunaongea hapa, ni wakati huu hapa muda wa kufanya kazi.
Cha masela.
Maana sasa yuko kazini hapa. Lakini yeye yuko amelewa saa hizi, amelala kwenye mwembe, sio
Anaelewa.
Sio vizuri.
vizuri.
Unajua neno la mama linaweza kubadilisha vijana kibao wanaotusikiliza sasa hivi.
Bila shaka.
Mimi naamini hivyo. Sawa mama, kwa ushauri huo pia tupe ni uzito sasa, ule uzito.
Hata neno hivi, yani mama badilike.
Mimi nitawaombea,
Sawa.
Sawa mama.
lakini naomba nisimame.
Sawa.
Sawa sawa sawa.
Na sisi pia mama.
Amen. Hata mimi kusema ni
Sawa.
maana
Tunaombewa DJ Omi umekwisha. Nikitoka hapa mambo yamenyooka.
tunamheshimu Mungu.
Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kuinua. Wewe ni Mungu mwema sana, umekuwa mwaminifu Mungu. Siku ya leo tumelala, hatukujua tuko wapi, lakini bado tukaamka tukiwa wazima, ukanipa neema ya kukutana na watumishi wako hawa Bwana katika studio hizi. Na wabariki watoto hawa, vijana hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Bwana isiwapungukie juu ya maisha yao. Ukabariki kazi zao, ukabariki watoto wao, ukabariki maisha yao, ukabariki na hata na viongozi wa TBC. Na kushukuru mfalme mzima, napoondoka naacha baraka zako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, ukawabariki Bwana na kuwainua na kuwaponya na kuwatendea mema katika jina la Yesu Mwokozi naomba, amen.
Amin.
Amen. Huu ni mwaka wa kutoboa.
Amin. Huu mwaka.
Mwaka huu
Wanasema mwaka wa kuforce. Sasa sisi kanisani tumesema huu ni mwaka ambao malango yako yatakuwa wazi,
yanafunguka.
Amina.
yanafunguka,
Watu watukumbukwe.
hayatafungwa usiku wala mchana. Hii kama unaweza kusoma Isaya, nitakutumia kwenye text ukasoma, yani malango yale wazi, yani wewe ukubalike mahali kuna kama unakubalika tu.
Nikumbukwe, nikumbukwe.
Sasa tupate wapi mtu kama huyu?
Kama huyu? Amina.
Hivi alikuwa wapi huyu?
Mama unitumie. Mzee Alina Siraji hapo ananitumia kesho la asubuhi kila siku. Napambana na ile elimu lakini nataka hayo malango yakafunguke.
Yafunguke kwa jina la Yesu.
Bora kushukuru Mungu.
Ukubalike popote unapokwenda, unasikia?
Ukubalike. Yani wewe ukiingia mahali mambo yamekaa sawa.
Amin.
Nipate na mkono kabisa.
Baraka.
Amen.
Sio tano. Hujataka tano, unataka mkono.
Asante baba.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.